Mtazamaji, na kutoka gatuzi la Kiambu sasa tuelekee hadi kaunti ya Bungoma. Pana haja ya jamii kutoka kwa umoja kuwa na vikao vya kutangamana mara kwa mara, haswa vijana wa marika yani Gen Z na pia Alpha, ili kufahamiana, hali itakayoepusha watu wa kwa umoja kujamiana na hata kuoana. Haya ni kwa mujibu wa wazee kutoka jamii ya Waluhya katika eneo la Mabati Tatu Ndalu, kaunti ya Bungoma, kwenye kikao cha pili kilichoandaliwa kwa lengo la kufahamiana na kujua asili ya ukoo wao. Hata hivyo, wazee hao wameelezea hofu yao kuhusu jinsi mila na tamaduni za Kiafrika zinavyozidi kumomonyolewa hasa na kizazi cha sasa ambapo wengi wamejitenga nacho. Augustine Were na mengi kutoka Bungoma.
Katika mtaa huu wa Mabati Tatu, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, ambapo wazee, wamama kwa vijana kutoka ukoo mmoja wamekutana mahali hapa kwa ajili ya kujuana. Wanasema siku za hivi punde visa vya kujamiana kwa watu wa ukoo mmoja vimekithiri katika jamii, hali ambayo wanasema kuwa inatokana na watu kutojuana.
Na umuhimu tu ni kujuana, tukae pamoja, tujuane, watoto wa our cousins, wajukuu wa our cousins, na hata watoto wenyewe wajuane, so that in the event they meet, even if it's Nigeria, this one, this is my sister, this is my brother. Otherwise, there's a danger of having intermarriages within the family.
Sio rahisi kuona mjukuu ameenda amekuletea mjukuu wa ndugu yako, alafu anakuambia nimekuletea msichana yako ama nimekuletea kijana yako. You see, it is so embarrassing. Tukifanya such a functions, tukikutana now, this embracing our function, our culture, tutafika mahali ambapo tuna recognize our root culture, and then vitu zenye zinaingia hapo katikati zenye zinaweza kuchanganya, you will always find that they are being corrected by na wazee wetu wenye tunakutana nao.
Na ushauri wangu ni kwamba sisi wazazi tuhimize watoto wetu wao tuendelee kuwa na vikao kama hivi.
We came together last year and now we have come together again this year, and we are hoping as we move on we shall meet more and more of the generation that as we know each other's cousins, our children also know their cousins as the cousins know the cousin.
The current generation do not stay with the old people. In fact, they have no time for them. They don't listen to what they say. They don't even learn from the stories that is told by the old.
Culture has a very big part in the way watu tuna grow and the way tunakuwa as a nation, as coming generations. Kuna a lot of things to emulate.
Sasa wamewataka vijana kutembelea wazee katika jamii, hasa katika vijiji, ili kupata wosia utakaowasaidia kuhifadhi mila na tamaduni katika maisha yao.
And sometimes people talk about Waluhya congesting the vehicles. They have a purpose. They want to go to the original home. The way Joseph went to the original home to know the roots. So when we go home, hata kama tunajaza magari vile wanasema tunapepa Wajaluo, wanaongea watu Waluhya na Wajaluo because of that what we call social, to harmonize socially.
As we get more or as we expand as a family, there is a likelihood that some of us will disappear. But as we come together, our children will know they have a root. They will continue understanding and knowing where they come from.
Nikiripotia NTV kutoka eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Augustine Were.